Once again, Becoming Mrs. Nelson. Picha kali bana, ni majira ya usiku kinoma noma. Tunamwona jamaa julikane kama Mr. Nelson alikuwa akiwasiliana na mkewe aitwaye Emelda. Nelson akapata kuzungumza akisema kwamba hello baby, uko wapi? Emelda akasema kwamba mimi niko njiani. Mchizi akasema harakisha, najihisi mpweke sana bila hata wewe. Bibi akasema hata usijali, mimi nitafika sasa hivi tu. Muda kidogo Emelda anajikuta kabisa akimgonga mtu barabarani pasipo hata kutarajia. Alimfikisha hospitalini. Nelson akawa amempigia sana simu ili kujua tu kilichomkuta bibie huko, manake ni muda sana mkeo afiki nyumbani. Emelda alipopokea tu simu akawa amemweleza mumewe kila kitu na akamfahamisha eneo husika walipo. Mapema tu Mr. Nelson akawa amewasili ili kujua leo msibu mkewe. Na hapo mchizi alimwambia mkewe akapumzike na kisha yeye mwenyewe atabaki pale hospitali. Na palipokucha asubuhi mgonjwa akawa ameamka, lakini ndo aligundua kwamba amepoteza kumbukumbu. Daktari aliwashauri akasema, mgonjwa wenu hana hata kumbukumbu zozote zile kwa sasa hivi. Cha kufanya ni kwamba mumchukue ili azidi kabisa kuimarika mdogo mdogo mpaka pale atakaporejesha kumbukumbu zake. Na kabla ya yote hakikisheni polisi wana taarifa katika hili. Mchizi Nelson akasema hata ile lenyewe kuwa mzima da ni faraja kinoma noma. Dokta akasema msijali, karibuni sana. Maisha mapya yalianza kwa mgonjwa wao asiyekuwa na kumbukumbu. Walimpatia jina na kumuita Kamsi, kwa kuwa hata jina lake lilisahau kabisa. Asa siku moja Emelda akiwa ametembelewa na rafiki yake aitwaye Tina, katika mazungumzo yao Tina akawa amemuuliza Emelda, hivi shoga yangu, huyu mgonjwa unamwamini? Bibi akasema ndiyo, pale alipo anarejesha kumbukumbu. Bibi akawa amemuuliza, ndio mwache acheze na mumeo kiasi kile? Emelda akasema mimi namwamini sana mume wangu, hawezi hata kunisaliti na ule mgonjwa. Emelda inaweza nikasema kwamba alitokea kumwamini sana mpenzi wake yule, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda tabia ya Nelson zikaanza kubadilika na tabia za Kamsi pia. Kamsi akawa anamvalia vijinguo vifupi mume wa Emelda, lakini kisirisiri sana Mr. Nelson alikuwa akitoka kimapenzi na Kamsi. Tunarudishwa nyuma kidogo kuhusiana na sababu ya ile ajali, na kumbe ilikuwa ni mpango ili kukutanisha Nelson pamoja na Kamsi ambao walioana hapo awali na kisha wakawa wametengana. Siku moja Nelson akiwa supermarket pamoja na Kamsi, Tina alipata kuwaona lakini hakusita kuwapiga picha zilizotumika kama ushahidi kwa Emelda. Akawa amefika nyumbani alipokuwa anaishi Emelda na alipata kumueleza yote yale alikuwa ameona kule supermarket, na akawa amesema, "E bana Tina, hauwezi kuniamini, lakini hisia zangu zilikuwa ni sahihi kinoma noma." Bibi akapata kumuuliza hisia gani? Tina akasema kwanza mume wako yuko wapi? Bibi akasema ameenda kucheza golfu. Tina akapata kusema kwamba na Kamsi yuko wapi? Ameenda naye mwenyewe ameenda. Wewe niambie ameenda wapi wewe? Wewe niambie. Maana alikuwa ni kama anajingatangata tu. Asa bibi Tina akasema kwamba wacha mimi nikwambie kitu. Nilienda mimi supermarket kujinunulia mahitaji yangu ya kila siku. Na kipindi nikiwa nashuka kwenye gari nilikuwa nimeona mumeo pamoja na Kamsi wakishikana mikono kabisa na kuingia supermarket kwa pamoja. Emelda akasema kwamba labda walikutana wakasindikizana. Tina akasema sawa, ukitazama hapa ni mchezo wa golf kabisa unachezwa. Emelda akatazama. Naheshimu taarifa ulizokuwa umeniletea, lakini najali sana afya ya akili yangu. Sitaki kujipa mawazo. Huyu mwanamke ataondoka tu hapa, hawezi kabisa kuishi hapa milele. Na kiukweli mume wangu hawezi kabisa kunisaliti kamwe. Tina akasema kweli? Akasema ya, anamwamini sana mwanaume wangu. Tina akasema basi sawa, maisha ni ya kwako na hii ni familia yako, wacha mimi niende zangu. Emelda akasema basi nikupe kinywaji. Akasema hapana, mimi sitaki kabisa ninywe kinywaji. Mimi nimeshakwambia, nimemaliza, mimi nakukimbia. Bibi akasema basi sawa, susubiri sasa. Tina akawa ameondoka kabisa upesi pale nyumbani na punde Kamsi akawa amerejea. Emelda akamuuliza Kamsi, mbona kama umechelewa kurudi? Kamsi akasema nilipita kununua nguo supermarket. Emelda akasema wao ni nzuri sana, lakini umepata wapi pesa za kununulia nguo za gharama kiasi hicho? Kamsi akasema nilikuwa najiwekea akiba tu. Emelda akasema Kamsi, hata tungesema tukulipe pesa za miezi 3 hauwezi kabisa kumudu gharama za mavazi hayo, lakini ni nzuri, okay usijali. Bibi Kamsi akasema sawa mama. Mara ghafla anapata kuingia Nelson pale mjengoni. Hey baby. Nelson akasema hey baby too. Emelda akasema karibu nyumbani mume. Nelson akasema nini kimetokea? Mbona haujatoka out? Emelda akasema nilibadilisha mawazo tu, nataka tujadili kitu. Nelson akasema sawa tukae. Emelda akasema Kamsi amerudi hapa akiwa na nguo nyingi sana. Jamaa akasema kwamba niliziona tu ni nzuri pia. Emelda akasema uliziona wapi? Jamaa akasema sio muda, na sasa hivi tulikuwa hapo nje akawa amenionyesha. Emelda akasema sawa, lakini nguo nyingi sana alafu ni za gharama, amewezaje kuzinunua? Nelson akasema mbona bado poa, wazo lake zuri la kutunza pesa na kujinunulia nguo pasipo kutotegemea. Kikubwa hajatuibia sisi, basi hakuna tatizo. Emelda akasema sawa. Nelson akasema wacha mimi nikoge, akasema poa. Ikawa imeisha kihivyo. Asa siku moja Tina akiwa anapakua chakula, mara ghafla akawa amedondoka na kupoteza fahamu.
Nelson pamoja na Kamsi walimpeleka upesi hospitali. Baada ya vipimo, daktari aliwaambia kwamba ni habari njema kwa sababu Emelda ni mjamzito. Nelson pamoja na Kamsi walipigwa na butwa baada ya kusikia hiyo taarifa kwamba mtu huyo ni mjamzito. Na mwisho Kamsi akawa amerudi nyumbani peke yake, na baadaye kidogo Emelda, Nelson pamoja na Tina wanawasili katika mjengo huo. Lakini Kamsi aliwachunia minuno bati 100 na wala hata kutaka kabisa kuwasalimia. Emelda na Tina walienda chumbani wakawa wanazungumza. Na Tina akapata kumwambia shoga yake Emelda, rafiki yangu unapuuzia sana na ndio maana nakudharau huyu mtu. Na Emelda akasema kwamba mimi sio mpuuzi, nina ujauzito hapa nilipo na siwezi kujisababishia matatizo eti kisa watu wawili. Tina akasema kwamba sikiliza, sio kwako tu peke yako, hata kwa mtoto wako pia ajaye anaweza kumkataa babake kisa haya mambo, niachie mimi nimkomeshe. Emelda akasema sitaki wewe kujisababishia matatizo, hapa mimi ni nyumbani kwangu na nitamkanya mimi mwenyewe mwanaume wangu. Muda fulani Nelson alikuwa amemfuata Kamsi na kumlaumu juu ya kile kitendo alichokuwa amekifanya pale sebuleni, lakini alionyesha kupuuza kwa sababu bado alikuwa na maumivu juu ya ujauzito wa Emelda. Siku kadhaa baadaye mbele, Emelda kipindi anajiandaa kuelekea kliniki, alimwomba Nelson aweze kabisa kumsindikiza, lakini mchizi alikataa kata kata na akasema na kazi nyingi sana za kiofisi siku hiyo. Hivyo basi Emelda agize taxi mpeleke huko hospitali, alafu yeye atachukua gari ya hapo nyumbani. Baada ya masaa kadhaa kupita, unaonekana Emelda na polisi wakiingia ndani na kumweka chini ya ulinzi Mr. Nelson. Mr. Nelson anasema kwamba huu ndiye anapaswa kabisa kamatwa na sio mimi. Emelda akasema kila kitu mlichokuwa mnakifanya hapa na Kams mimi nilikuwa nakijua. Nilikuwa nimekuchunguza sana kwa kila kitu kuhusiana na wewe pamoja na Kams, na kumbe alikuwa ni mkeo wa kipindi hicho cha nyuma. Lakini pia nilikuwa nimefunga CCTV camera kwa Kams na kuhaki kabisa namba zenu zote ili tu nijue kila mlichokuwa mnakizungumza. Na hata leo hii majira ya saa 4 mlivyokuwa mnawaita watu wajifanye eti ni madereva taxi ili tu aniue mimi, nilikuwa najua kila kitu. Askari, fanyeni kazi yenu, mimi mpango wangu nishaumaliza. Mr. Nelson akawa amekalia kuti kavu, alichukuliwa na polisi mpaka kituoni huko. Na kipindi bibie Emelda amekaa peke yake alikumbuka mambo mengi sana aliyofanya akiwa na mume wake. Lakini ndio hivyo kuwa mtu sahihi sana kwa upande wake. Licha ya kwamba waliishi kwa upendo sana, lakini ndio hivyo amemgeuka. Na hapa tunaweka nukta kabisa katika picha letu kala ambalo linaitwa Become Mrs. Nelson. Tukutane katika vigongo vingine vijavyo. Bye bye.